Jambo la kwanza ni kuangamiza mambo ya drugs. Unajua drugs ni nini? Drugs ile
Tatu. Kwa hivyo ile ya huko ni 127 plus 3 received calls inakuwa 130. Wapi makofi ya 130? Safi safi kabisa.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika taarifa za michezo. La kwangu jina ni Silas Rubani. Kipute kilichokuwa kimeandaliwa na mishonari Mike sasa kimefika kilele baada ya 127 Mystical kutawazwa kwa washindi. Wamepiga Riverside mabao 3 bila jawabu.
Umekuja kumtambua. Kuna watu ambao wamefanya urafiki katika hii tournament tangu tuanze, na mimi nashukuru Mungu sana. Mungu alinipa tu maono haya, ndoto hii, akaniambia nianzishe. Ninajua ya kwamba mengi mazuri yatakuja. Koriai, tunatarajia mazuri itakuja very soon. Nimesikia ndugu yangu administrator wangu Okorikejo ametueleza juu ya wale wasichana, wale mabinti, wale wasichana, watoto wa kike, wale wasichana. So we will consider them.
Akizungumza baada ya kipute hicho, aidha mishonari amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anashikilia talanta zote zilizokuweko mashinani waliopotelea kwa vileo. Amesema dawa za kulevya zimekuwa zikiwaangamiza baadhi ya vijana, na licha ya kuwa na talanta nzuri ambazo zinaweza kung'aa na kuwafanya kuajiri wenyewe hata katika siku za usoni. Hebu tumsikie alipokuwa akipeana ushauri.
I'm a pastor, I'm a missionary. God has given me a burden ya kuserve watu wake. Kwa hivyo mimi siko kwa mtu yoyote, ama mimi sio wa club yoyote. Na mimi niliwaambia siku ile, mimi nikikuja hapa nawashabikia nyinyi wote, kwa sababu nyinyi wote ni watoto wangu, nyinyi wote ni mandugu zangu, nyinyi wote tumetoka katika kijiji moja na tunajuana sisi wote. Kwa hivyo mimi sikuwa mshabiki ama sikuwa fan wa timu yoyote. Nilikuwa nasikia watu wengine walikuwa wanasema timu ya ofisi. Hakukuwa na timu ya ofisi. Hakuna, hakuna. Si timu ya ofisi ilienda nyumbani? Si ilienda salama? Alafu sasa, na wakati ilienda, you can ask them. You know what? You can ask them. Wakati wa
Tournament hii ambayo imedumu kwa takribani sasa wiki 2 mfululizo, wachezaji mbalimbali wamempongeza sana Missionary Mike kwa kazi nzuri na kuwakumbuka licha ya kuwa wenye talanta. Wamesema endapo atapatwa anahitaji kushikwa mkono ili kuweza kuwaamua vijana waliokuwa wamepotelea kwa mihadarati. Lengo kubwa la tournament hiyo imekuwa ni kuwapatanisha vijana walioko na talanta mbalimbali kurejea vilabuni na hata kuachana na mihadarati ambayo imewafanya wengi kufariki dunia. Hebu tuwasikie washikadau mbalimbali.
Pamoja na kukuja na wazo hili. Wakati Missionary Mike aliniita mimi na wenzangu, akatuelezea yale maono ambayo ako nayo kufanya hii likizo kwa ajili ya vijana. Vijana wetu wanakuwa na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali mengi, na mimi najua hata nyinyi hiyo maswali mlikuwa mnajiuliza. Wengine wakasema, oh, hii tournament imepangwa na watu fulani, imepelekwa na kwa upande mmoja wanakuwa Mekwi, lakini ilikuwa ni wazo ambaye yeye mwenyewe alikuja nayo. Sisi ilikuwa ni kumsaidia yeye kama rafiki. Na
Mshikadau ambaye huyu aliyekuwa rafiki wa karibu wa Mike aidha amesema wao walimsaidia Mike kama rafiki kwa kuona kile kizuri alichokuwa amewazia kuhusu mrundiko wa vijana kutumia mihadarati vijijini. Amesema hatua hii ya Mike itakuwa ya kuvutia na ya kuigwa siku za usoni. Hebu tumsikie alipokuwa akiongea baada ya kipute.
Jambo la kwanza ni kuangamiza mambo ya drugs. Unajua drugs ni nini? Drugs ile madawa tunapewa hospitali peke yake. Kuna ile ingine pia tunatumia vibaya kama bangi, hiyo ndio mbaya kabisa, marijuana. Akasema kuliko vijana kukaa tu kwa kijiji hivyo, wakati unakaa unajipata umeanza kufanya ile kitu hata haufai ufanye, kwa sababu hauna kazi ya kufanya. Unasema kama saa hii niko nyumbani, ngoja nichape jaba yangu tu, si ndio? Lakini tukaona ni afadhali tuwalete vijana pamoja kwa njia kama hii. Hii pia ni njia moja ya kutuleta sisi wote pamoja kama vijana Wanakwamekwi. Na tukiendelea mbele, tutaform timu moja ambayo ni Nakwamekwi, tutaform timu nyingine ambayo itakuwa ni ya Loyo, tuform timu nyingine itakuwa ni ya Kawalase, ingine itakuwa ni ya Napetek, ingine ni ya California, ingine Soweto, Kambi Mawe, Kambi Makuti, alafu tuwe na ile kitu inaitwa World Tournament. Na tuna select the best players.
Baada ya kukamilika kwa michuano huo, aidha Mike ametajwa kuwa aliye na ndoto kwa vijana. Amesema baadhi ya mipira ambayo huandaliwa au tournament katika vijiji havijakuwa vikienda hatua nyingine, japo huwa na mambo fulani fulani, lakini wameshukuru kwa mchango wa Mike kuwatoa katika kupotelea kwenye mihadarati na kuwaleta katika sehemu waliokuwa waking'aa siku za hapo nyuma. Amesema kuwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wote wanarejeshwa katika hali ya soka waliokuwa wakisakata awali. Lengo kuu la tournament hii ni kuwatoa vijana kutotumia mihadarati katika baadhi ya sehemu. Hebu tumsikie 127 Miss Call nahodha akizungumza baada ya kipute.
Hiyo mechi ya leo imekuwa ya kukata na shoka. Opponents pia walicheza mpira, lakini bahati ilikuwa kwa side yetu. Tunamshukuru pia mfadhili wa tournament hii, missionary Pastor Mike Etabo. Hii ni kutoa mayouth kwenye vijiji penye walikuwa wanakaa wakikula mihadarati. Tournament hii itaokoa youth kadhaa warudi uwanja. Ni hayo tu.
Kwa upande wa Kahawa aidha, mchezaji kutoka timu hiyo ya Kahawa aidha amekuwa na haya kuzungumzia kuhusu kipute chenyewe akikitaja kuwa kilichokuwa cha kimavumbi mno. Amesema kitawaleta wachezaji wote kwa pamoja waliopotea. Hebu tumsikie pia.
Tulipokuwa kwa grouping ikafika semifinals ambao ulifanyika Nakwamekwi jana. Kwa hivyo hatukuweza kufua dafu ni kwa sababu sikupata hiyo nafasi ya kugain because after frustration ambayo watu walinipatia frustration, so that's why sikuweza kuparticipate ama kujipata kwa hiyo mafinali. Kwa hivyo ninashukuru Mike ambaye ametuweka pamoja kwa wiki ambayo tumeweza kucheza tournament hii. Hakika imekuwa ni tournament mzuri, na ningependa tena siku ingine tukaweze kuconduct ambayo tuta involve hata wasichana wetu. Kwa hivyo Mungu wa amani abariki.
Okay, kwa majina naitwa Ena Emmanuel Akiji na mimi ni mkazi wa Nakwamekwi, mchezaji wa mpira. Natoka klabu ya Super United na hapa tu Nakwamekwi, na nacheza position kadhaa, attacking, naweza cheza wing, naweza cheza mid, naweza cheza mahali popote ambapo coach yeyote anaweza. So kwa siku ya leo nasema ama nashukuru Mungu, maana hii ilikuwa ni wazo ya mtu mmoja, na kwa ajili viongozi wa Nakwamekwi walionelea kwamba ni bora tusupport ama sisi vijana tuwe pamoja, tuachane na mambo ya mihadarati, tuachane na vitu. Kuna vitu nyingi ambayo inamaliza vijana, lakini kwa ajili ya hiyo fursa tunasema asante. Tunashukuru Missionary Mike, viongozi wote ambao walikuwa mahali hapa siku ya leo, maana kama sio wao, I think wengine wetu hata hatungekuwa tunajua kuna club inaitwa 127 ama kuna Timu inajiita Riverside. So kwa hiyo nasema asante, asanteni sana.
Pengine tu kuna timu kama vile Masafa umeweza kutolewa na wakaenda nyumbani. Hatujui walitumia mbinu gani kuja kucheza nusu fainali na ilhali mechi hiyo nyingine ilikuwa imesitishwa. Wewe kama mchezaji ambao umeongea kwa njia ile ya kueleweka vizuri, je, unaweza changia swala hilo kinamna gani?
Okay, mpira huchezwa kulingana na sheria, na inasemekana ama ukifuatilia kitu ambayo iliwafanya wakatolewa ni ile wao walifunja zile sheria. Kama vile mimi vile nasimama mahali hapa ama naongea na wewe hivi, ni kwamba mimi pia kuna mistake nilifanya na nilipewa red card, na kama mchezaji unafaa ukubaliane nayo. So kuna zile vitu ambao wao walifanya ambao walikwaruzana na management, na kwa sababu ilikuwa inavunja sheria, so wakaonelea kwamba wabaniwe, na nashukuru Mungu wao walikubali.
Kutokana na matokeo hayo, aidha timu ya 127 Mystical iliweza kuichakaza vibaya zaidi timu ya Riverside mabao 3 bila jawabu. Kupitia kwenye matokeo hayo, wana Mystical 127 ndio mabingwa wa taji la Missionary Mike mtaa wa Nakwamekwi. Kutoka viwanjani utaniruhusu nigome hapo kwa sasa, lakini kwa mengi zaidi tupatane tena Jamii Sport Village Homestretch viwanjani. La kwangu jina Silas Rubani, bye bye.